Swala la kilimo, mathalan mwaka huu tu hata mwezi haujaisha, tumetoa miche ya kahawa zaidi ya 4,000.
Ndio.
Tumeipeleka Lupila, tumeipeleka Ruumbu, tumeipeleka Kiguru, wote kote kule wanafaidika.
Mm.
Tumeitoa miche ile bure kwa wananchi ili wapande kahawa ya kutosha.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini vile vile tutakuja na mpango tena wa kupanda kahawa nani na parachichi. Parachichi sasa inafanya vizuri na watu wanakimbilia sasa kwenye parachichi, na soko lake ni kubwa katika nje ya nchi, South Africa, na parachichi mengine tunapeleka mpaka Netherlands, na parachichi mengine tunapeleka mpaka Kenya.
Mm. Mm.
Kwa parachichi sasa ni habari ya mjini kwa mkoa wa Njombe na wilaya ya Makete.
Mm. Ndio.
Lakini sio hivyo tu, tunaendelea na vikao vingi sasa. Ukienda kama leo ukielekea katika bonde dogo la Rumakali, wako watu wa bonde la Ziwa Nyasa wako pale, na wenyewe wanahamasisha utunzaji wa mazingira.
Mm. Mazingira.
Na unajua kuna siri moja watu hawajui, Makete sisi ni benki ya maji, ni benki ya maji tunayo supply kwenda sehemu zingine.
Mm. Mm.
Ruaha Mkuu inatokea Makete, tuna supply maji kwenda kule. Maji ya kupitia mto Rufilio tunapeleka maji mpaka kwenye ziwa Nyasa.
Mm.
Mto Rumakali tunapeleka maji kule. Kwa hiyo bila Makete Ziwa Nyasa halipo, kwa sababu sisi ndo supplier wa maji katika eneo lile. Na sisi huku tunafanya kazi kubwa ya upandaji wa miti, miti mingi sana Makete imepandwa.
Mm. Mm.
Lakini vyanzo vya maji, chemichemi nyingi viko katika eneo letu, na hususani katika hifadhi ya Kitulo. Ile ni benki kubwa sana ya maji, inatoa maji kila dakika, maji kila dakika, na ndio maana tunaendelea kuendelea vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watu upandaji wa miti usikome, uendelee kuendelea. Miti inakupa fedha, miti inakutunzia mazingira, miti inakutunzia maji, uoto wako wa asili unaendelea kuwa vile vile, lakini miti inaleta mvua.
Mm. Mm.
Ndio maana tunasema miti, ilinde miti, ilinde uhifadhi wa miti, na yenyewe itakulinda.
Mm.
Ikikosekana miti, ndio utashangaa tunasema hakuna mvua.
Mm.
Sasa mvua zimepotea kwa sababu watu wamekata miti, eneo lile limekuwa jangwa. Kwa hiyo bado, na sasa tuna mkakati, tumekubaliana na wadau wengine wapanda miti kibiashara, watu wa bonde, watu wa TFS.
Mm.
Sasa kwamba miradi inapotekelezwa mikubwa kama ya Rumakali ikumbuke utunzaji wa mazingira, kwa sababu kama hatutatunza mazingira, hii miradi tunayoijenga leo
Mazingira. Mm.
ya umeme yawezekana ikawa inakauka. Unakumbuka muda sio mrefu nchi ilianza kupata shida kidogo ya umeme kwa sababu maji yalipungua.
Ndio.
Ruaha Mkuu Mtera inatoa huko maji, lakini yalipungua sana.
Mm.
Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza uhifadhi wa mazingira katika maeneo yetu ni jambo la muhimu sana.
Sana.
Sawa, tuna kilimo, tunalima sana Makete.
Ndio.
Unajua tumejaliwa, tunalima mazao ambayo haya kwingine yote hayapatikani, yanapatikana Makete.
Mm.
Tunalima pareto Makete, na sasa kampuni yetu ya pareto ambayo iko Mufindi pale inatoa miche inatoa mbegu za pareto bure kwa mtu anayetaka kulima analima, na kilo ya pareto sasa hivi ni 2500 mpaka 2700.
Mm. Mm.
Kwa pareto na yenyewe tena imeanza kurudi kwenye chati.
Ndio.
Lakini tuna kilimo cha kahawa, tuna kilimo cha ngano tunayo, lakini tunalima kitu vingine, tuna mahindi hususan kwenye bonde la Matamba kule wanalima vizuri sana.
Mm. Mahindi. Mm.
Kwa hiyo nawapigia saluti watu wanao kule.
Mm.
Nilitoka kule juzi, mahindi yako na hali nzuri sana.
Mm.
Tunalima viazi.
Mm.
Sasa hiyo ndio habari ya Makete.
Kwa sasa.
Kiazi na Makete hauwezi ukavitofautisha.
Mm.
Wanalima sana viazi Makete, na viazi vya Makete ni vya kiwango ya hali ya juu, chenye ubora. Kiazi cha Makete kina ubora, kina testi tofauti na viazi vingine. Kwa hiyo Changamoto tumekuwa tukipata sasa kwenye viazi ni soko, na tumekuwa tukiambizana kila kwenye vikao tunapoenda tutafute soko sasa, soko la viazi, na ikiwezekana hata wakulima wenzetu sasa, ikiwezekana watengeneze ushirika wa wakulima wa viazi ili tuwe na control ya bei, bei yetu iwe nzuri, lakini vile vile tuwe na uwezo wa kutafuta masoko na kuweza kusupply kwenye masoko yale vya kutosha.
Mm. Mm.
Kwa sasa tunapeleka viazi Mtwara, tunapeleka viazi Dar es Salaam, Dodoma, vingine vinaenda mpaka Mwanza, lakini bado hatutoshi kwa sababu sisi ni wakulima wakubwa wa viazi mviringo, au Wazanzibari wanaita viazi mbatata.
Mm. Ndio. Mm.
Ni viazi vizuri sana. Kwa hiyo tunaendelea na kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba zao la kiazi linaendelea kuwa vizuri, tuimarishe bei, na serikali inalihangaikia kila mara kuhakikisha kwamba inapata soko lake la viazi katika maeneo yetu.
Mm.
Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Mm.
No?
Ndio.
Karibu sana.
Tunaelekea kwenye Mwenge wa Uhuru 2022 utazinduliwa mkoa Njombe. Wilaya Makete inanufaika vipi na mwenge huu au kuzinduliwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu mkoani Njombe?
Kwanza ni kushukuru sana. Mwaka huu tumepata heshima kubwa sana mkoa wa Njombe. Na heshima hii wanasema ni zawadi ya mtende ile. Heshima hii tumeipata katika mkoa wa Njombe mara ya kwanza.
Ndio.
Njombe sasa tunazindua Mwenge wa Uhuru kitaifa. Tutakuwa na wageni wengi sana kutoka sehemu yote ya nchi, na tunapoongea leo kuna ugeni kutoka Zanzibar unaingia katika mkoa wa Njombe kwa ajili ya kuangalia maandalizi ya uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru. Na tarehe 2 mwezi wa 4 ndipo tunazindua Mwenge wa Uhuru mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tutakuwa na watu wengi sana. Na leo nilikuwa naongea na mhifadhi wa Kitulo, kwa wao tumewaelekeza wapange magari mengi kwa sababu wageni wengi wanataka kuja kutembelea hifadhi ya Kitulo.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndio faida zingine, kuitangaza Kitulo na kuitangaza Makete.
Mm.
Lakini zaidi niwaombe sana wananchi wangu wachangamkie fursa. We mama ntilie, pika sana siku hiyo.
Mm.
Na ukitoka Njombe Mwenge tarehe 5 utakuwa Makete. Makete na sisi tutakuwa na jambo letu.
Mm.
Na penyewe tutakuwa na Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwenye wilaya zote ikiwa pamoja na Makete kwa ajili ya kuzindua miradi mbalimbali, lakini kuonesha ishara ya uzalendo. Wakati Mwalimu Nyerere anaupandisha katika mlima wa Kilimanjaro, alisema mwenge umulike mipaka yote ya nchi.
Yote. Mm.
Na kama kuna watu walikuwa wanatuangalia kwa jicho la husuda, basi mwenge umulike. Walioleta dharau ulete heshima palipokuwa na dharau.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona ulikuwa ni mwenge wa uhuru wa aina yake, na bado hata sasa unaendelea kusisitiza mambo yale ya waasisi wetu wa Mwenge wa Uhuru. Mwenge unatuleta pamoja.
Mm.
Mwenge unahamasisha maendeleo. Mwenge unapinga mambo mabaya kama ya rushwa, madawa ya kulevya na mambo mengine yasiyofaa kwenye jamii.
Mm.
Mwenge wa Uhuru unasisitiza kuendelea kupambana na magonjwa kama ya HIV, ukimwi na mambo mengine, ili yasiwepo, yasiendelee kuwepo kwenye jamii. Tupambane nayo, tuyapige vita, ili mwisho wa siku tuwe na taifa salama, watoto salama na nchi salama kwenye nchi yetu.
Salamu.
Kwa hiyo shamla shamla ndio lishaanza.
Mm.
Kwa hiyo baada ya wiki hii, wiki ijayo nafikiri ni wiki ya shamla shamla kali sana.
Mm.
Na mwenge huu unapitia mpaka kazi wanazofanya vijana.
Mm.
Na zingine tumetoa fedha kwenye halmashauri tumepeleka kwa ajili ya vijana.
Mm.
Na juzi tu hapa tumetoa pikipiki 10 kwa ajili ya vijana, zimeenda kwa ajili ya vijana kuwatengenezea ajira.
Mm.
Ni sawa na sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi kuongeza ajira kwa vijana.
Vijana. Mm.
Lakini siku hiyo na walemavu, siku hiyo utaona mambo mazuri sana kwa walemavu pale Tandala.
Mm.
Tumemwandalia mlemavu pale, walemavu pale, na wenyewe tumeandalia jambo lao, nao watapata vitu vizuri. Nao tunataka tuwakwamue watoke kwenye hali ya kuombaomba, kwenye hali ya kuteseka, sasa wawe na maisha bora, wawe na furaha. Tunawaomba walemavu wasiwafiche, walemavu wajitokeze. Wanapojitokeza, serikali itawatambua, serikali itatoa fedha kwa ajili yao.
Yao.
Serikali ina fedha, inatoa fedha kwa wananchi.
Ndio.
Sasa wasipojua wakafichwa, wanaweza wakakosa fursa na wakabaki nyuma. Kwa na wenyewe tunawajumuisha pamoja katika uchumi kuleta maendeleo. Hii ndio serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante sana mheshimiwa.